Umaskini ni jambo la hatari sana mwanadamu kuwa nalo. Nikukumbushe tu, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alishawahi kuzungumza kwamba maadui watatu wa kuwaangalia sana: ujinga, umaskini pamoja na maradhi. Nikuletee simulizi moja inayohusu mzee mmoja ajulikanaye kama Mzee Juma na binti yake mrembo ajulikanaye kwa jina la HUSNA. Umaskini ulisababisha jambo kubwa sana na zito katika familia ya Mzee Juma. Mzee Juma alikuwa na binti yake ajulikanaye kwa jina la HUSNA. HUSNA alikuwa ni binti mrembo sana, lakini Mzee Juma alikuwa ni maskini wa kutupa, yaani hata kijumba chake ambacho anaishi kilikuwa ni cha kuinama, yaani nyumba ambayo imekandikwa na udongo, lakini pia ilikuwa inaelekea kudondoka muda wowote ule. Lakini Mungu alimbariki kupata binti mzuri ajulikanaye kwa jina la HUSNA. HUSNA bwana alikuwa ni binti mrembo sana, binti ambaye amezaliwa katika familia ya kimaskini, lakini ana muonekano mzuri. Kila mvulana alitamani kuwa naye binti HUSNA. Lakini binti huyu alikuwa na mahusiano yake ya kimapenzi na kijana mmoja ajulikanaye kwa jina la Salumu. Walikuwa wakipendana sana kwa muda mrefu sana, lakini tatizo kubwa lilikuwa Salumu naye alikuwa hana kipato kikubwa cha kuweza kwenda kutoa mahari na kumuoa. Na Mzee Juma alikuwa na binti pekee huyu, hakuwa na mtoto mwingine yeyote. Hivyo alitayaji binti yake huyu apate kuolewa na mtu ambaye mwenye kipato kizuri, ili mradi naye apate faida. Hali ilikuwa hivyo kwa upande wa familia ya Mzee Juma. Sasa siku moja kuna mzee wa jirani alijiwa na bosi mmoja ambaye huyo bosi alikuja kununua shamba kwa huyo mzee wa jirani. Baada ya kununua shamba, alianza marekebisho ya lile shamba na kutaka kutengeneza kibanda cha mlinzi. Wakati ameleta matofali katika eneo hile, ndipo akakuta nyumba ya Mzee Juma imeinama, na akamuuliza yule aliyemuuzia, yaani jirani yake na Mzee Juma, akamwambia yule mzee anaitwa nani? Yule bosi akamuuliza yule mzee aliyemuuzia shamba, akamwambia yule anaitwa Mzee Juma. Akamwambia sawa, hakuna tatizo. Basi mara kidogo yule bosi siku ile alipokwenda kutembelea eneo lake hilo na kutaka kutengeneza kibanda cha mlinzi, ndipo akamkuta binti mzuri sana anatoka katika nyumba ya Mzee Juma. Yaani binti huyo alikuwa ni HUSNA, anatoka katika nyumba ya baba yake, yaani Mzee Juma. Basi yule bosi alivutiwa sana na yule binti, ingawa yule bosi alikuwa wa makamo kiasi tu, na wakati huo HUSNA alikuwa na miaka 20 kama na 3 hivi. Basi yule bosi alivutiwa sana na binti HUSNA, hivyo alimfuata yule mwenyeji wake, yule mzee ambaye alimuuzia shamba, akamwambia, hivi yule binti ni binti wa yule mzee ama mjukuu wake? Yule mzee akampa ubuyu wote, akamwambia kwamba yule ni binti yake wa pekee. Hivyo yule mzee Juma ana binti mwingine yeyote yule, yule ndo binti wake tegemezi sana. Basi yule bosi akamwambia sawa, kama tegemezi, lakini mimi nimetokea kumpenda sana na nilikuwa nataka nimuoe kama mke wangu wa pili.
Je, mzee unasemaje? Basi yule jirani yake na mzee Juma akamwambia, ngoja nende nikazungumze na mzee Juma, kama ataliafiki hilo basi kutakuwa hakuna tatizo, mimi nitapeleka barua na tukaenda tukafanya posa. Basi yule bosi akawesha gari yake akaondoka. Lakini tukumbuke HUSNA alikuwa na mahusiano na kijana Salumu ambaye walikuwa wakipendana sana. Lakini tatizo lilikuwepo, Salumu alikuwa bado hajawa sawa kiuchumi, na ndio maana hajawahi kwenda kujitokeza kwa mzee Juma na kutaka kutoa posa yeyote. Maisha yakaenda hivyo. Ikapita wiki moja baadaye, yule bosi weekend moja akaja katika eneo lake ambalo aliuziwa na jirani yake na mzee Juma. Akaja mpaka pale. Alipokuja akakutana na yule mzee, akamwambia, vipi, ulishakwenda kuzungumza? Akamwambia, da, hapana, sijakwenda, lakini hebu ngoja nitumie nafasi hii sasa niende, nipe kama dakika 20 hivi ama 25. Nikishafika niongee naye then nitakupa jibu. Basi yule mzee wa jirani yake na mzee Juma alikwenda mpaka kwa mzee Juma. Kwa bahati nzuri alimkuta mzee Juma, ila HUSNA hakumkuta. Alitoka mara moja, alielekea huko katika kibostani chao kufanya fanya usafi kidogo. Basi yule mzee akamfuata mzee Juma, akaanza kumwambia, mzee Juma, bwana, mimi leo nimekuja na ujio huu nimekuja kukwambia kwamba yule bosi aliyenunua pale katika shamba langu amemuona binti yako, hivyo anataka kumuoa. Mzee Juma akasema, ha, yule bosi anayekujaga na ile Range Cruiser? Akamwambia ndiyo, yule yule anataka kumuoa binti yako, ila binti yako atakuwa kama mke wa pili kwa sababu yule anaye mkewe. Mzee Juma akamwambia, ah, sasa mimi napinga nini kwa bosi kama yule, kwa sababu maisha yangu mimi ya kimaskini sana, na ndoto yangu kubwa nilitaka mwanangu aolewe sehemu penye nafasi, awe na kipato kikubwa. Sasa kwa kuwa bosi amejitokeza, hakuna shida, huyo mbuzi amefia kwa muuza supu, basi mwambie afanye haraka sana. Yule mzee jirani yake na mzee Juma akamuuliza mzee Juma kwamba lakini si bora kwanza uzungumze na HUSNA, kama atakuwa ameafiki, alafu tujue tunafanyaje. Mzee Juma akasema hakuna sababu yoyote ya kuzungumza na HUSNA, atake asitake lazima aolewe. Hivi kuna mtu anataka maisha ya kimaskini kiasi hichi? Lazima aolewe. Mimi nataka pesa na mimi nahitaji mwanangu aishi maisha mazuri. Basi yule mzee akasema sawa, nimekuelewa. Mimi natoka na kwenda kurudisha hizi taarifa kwa bosi yule, alafu tutapanga lini tutaleta barua. Basi yule mzee jirani yake na mzee Juma akaenda mpaka kwa yule bosi. Wakati huo yule bosi alikuwa akimsubiri yule mzee. Alipofika akamwambia, he, niambie mzee wangu, mmefikia wapi? Yule mzee akamwambia hakuna kinachoharibika, kila kitu kiko sawa kabisa, kwa hiyo usiwe na wasiwasi. Akamwambia basi hakuna neno, lini tunapeleka barua? Akamwambia hata leo ukitaka niandike jioni niipeleke. Akamwambia basi nakuachia hii shilingi 500,000, utachukua 300,000 ya kwako, hii 200,000 utampa tu mzee, Halafu hii milioni 1 utaitia katika barua na ili watu wapate kusoma hiyo barua. Basi yule mzee akamwambia, ni jambo jema sana, sababu mzee mwenyewe, mzee Juma, hali yake sio nzuri. Kwa hiyo kitendo cha kumpelekea 200,000 alafu na hii milioni 1 ikawa ndani ya barua itakuwa ni jambo zuri sana. Basi ngoja nilishughulikie sasa hivi. Wakati wewe unaondoka, mimi naiandika barua na mida ya saa 1 nitaipeleka, na huo ndo utakuwa ni wakati mzuri sana, kwa sababu binti yake HUSNA atakuwa tayari amekwisha rudi. Basi yule mzee akafanya haraka sana kuandaa mambo yake, na yule bosi akaondoka zake mjini huko katika maisha yake na shughuli zake. Basi yule mzee akaiandika barua ile na akachukua milioni 1 akaweka ndani ya barua, akafata kama ambavyo maagizo aliyopewa na yule bosi aliyenunua kiwanja katika shamba lake. Basi ilipofika mida ya saa 1, yule mzee akaenda mpaka kwa mzee Juma, na kwa bahati nzuri akamkuta nje amelala katika kiti kile ambacho wanatumia wazee kama cha kulala hivi, na pembeni alikuwa binti yake HUSNA. Wamemaliza kula ugali wa jioni na wakaanza kuwa wanafanya mazungumzo wenyewe. Basi yule mzee alipofika akamwambia mzee Juma, da, nimefika wakati mwafaka mzee Juma, wote wawili mupo, naomba niliwakilishe hili mapema sana. Mzee Juma akamwambia hakuna shida. Na wakati huo mzee Juma amemlea HUSNA akiwa peke yake, kwa sababu mama yake na HUSNA alifariki wakati HUSNA yuko mdogo sana. Hivyo mzee Juma anampenda sana binti yake na anajitahidi kadri ya uwezo wake ili binti huyo aje kuishi maisha mazuri. Mambo yakaenda hivyo. Yule mzee akamwambia mzee Juma, sasa kwanza nimepewa na yule bosi shilingi 200,000 nikukabidhi wewe. Yule mzee akampa shilingi 200,000 mbele ya HUSNA anaona. Baada ya hapo akamwambia, hii ndiyo barua ya binti yako kuolewa. Basi mzee Juma hakusita, kwanza akashukuru kupewa 200,000 na baadaye akaipokea ile barua. Alivyoipokea ile barua, HUSNA alikuwa ameshangazwa kidogo kuona baba yake hajamgusia chochote kwamba kuna mtu anataka kumwoa au la, ila tu ghafla pale walipokaa ndipo alipokutana na tukio hilo. Lakini HUSNA kwa kuwa anamheshimu sana baba yake hakutaka kumuuliza chochote mpaka pale atakapoamua mwenyewe kumwambia. Basi kwa kuwa HUSNA aliona lile tendo, baada ya yule mzee jirani, mzee wake jirani yake mzee Juma kuondoka, HUSNA akamwambia, ehe baba, hii barua ni ya nani? Akamwambia, mwanangu, kuna bosi mmoja amenunua pale jirani. Huyu bosi ana majumba ya kifahari huko mjini, ana magari barabarani, ana kila kitu, yuko vizuri hasa. Ingawa umri wake si mkubwa sana, ana miaka kama 50 hivi. Hivyo nakuomba mwanangu, kwa maisha yako unayoishi ama tunayoishi mimi na wewe ni ya kimaskini sana. Huyu mzee atatufanya tuishi vizuri. Basi mzee Juma akaona, akamwambia mwanae, umeona hii 200,000 nilopewa? Hii nimepewa kwa ajili ya matumizi tu madogo madogo, lakini ukiachana na hivyo, ngoja tufungue barua hii. HUSNA akamwambia, barua baba, si labda ufungue wakati upo na wajomba? Akamwambia, hapana, ngoja tufungue hapa hapa tusome, kwa sababu barua hii inakuhusu wewe na mimi. Basi mzee Juma akafungua barua ile. Alipoifungua, ndani ya barua ikakutwa milioni 1. Kitendo ambacho hata HUSNA kilimshtusha sana kuona da, huyu ni mtu wa aina gani huyu? Na huyu ni mtu hatari sana, anaonekana na pesa nyingi sana. Hapa hapa tu dakika chache kwenye barua milioni 1, baba amepewa 200,000. Do, Sijui itakuwaje kwenye mahali. HUSNA akawa anajiuliza mwenyewe katika ubongo wake na akakosa jibu. Basi yule mzee akafungua na ile milioni 1 akamwonyesha HUSNA, akamwambia, umeona mwanangu, nimekwambia huyu ni tajiri. Hivyo kwanza tunaanza hapa hapa. Hii milioni 1 chukua 500,000 ya kwako, halafu 300,000 tunaweka humo kwenye barua ili wajomba zako na waje kusoma, halafu ile 200,000 inachukua mimi ili niwe na 4 na wewe uwe na 5. HUSNA kwa kuwa amezaliwa katika familia maskini na pesa ile hajawahi kuishika katika maisha yake, na yule mpenzi wake alikuwa mara nyingi anampa pesa za kawaida sana, 3,000, 2,000, kizidi siku hiyo furaha kubwa sana anapata shilingi 5,000. Hivyo kwa mzigo aliopewa HUSNA kwa siku ile ilikuwa ni kama amazing kwake. Hivyo alishangazwa na alipagawa sana kwa kiasi kikubwa. Basi mzee akafanya hivyo na akamwambia HUSNA, kesho nitakutuma kwa wajomba zako kule, uwafate uwaambie na waita. HUSNA akamwambia sawa. Basi kwa kuwa ilikuwa ni jioni, hivyo muda wa kulala ukafikia, na HUSNA akaingia katika chumba chake na baba yake akaenda kwenye chumba chake cha kulala kila siku. HUSNA akawa sasa amejawa na mawazo sana, akimwaza mpenzi wake Salum kwamba endapo ataolewa itakuwaje, mpenzi wake atajisikiaje. Lakini ukiachana na yote hayo, kitu ambacho kilikuwa kinamuumiza sana HUSNA kwamba anaenda kuolewa na mtu mzima ambaye amemzidi umri. Ni mtu ambaye ana miaka 50 na yeye HUSNA alikuwa na miaka 20 kama na 3 hivi. Lakini HUSNA akawa anawaza kwa kuwa anampenda sana Salumu. Lakini ndio hivyo tena, Salumu hali yake hohehahe ni ya kimaskini sana. Hivyo HUSNA akawa yuko njia panda, kutokujua kitu gani anatakiwa akifanye na amue nini kwa wakati huo, kwa sababu mfano halisi ameshauona, pesa imeshatoka nyingi tu, na yeye pia kama mwanadamu wa kawaida hutamani maisha mazuri. Hakuna mwanadamu ambaye atamani maisha mazuri. Basi naye HUSNA aliingia katika majaribu hayo, ingawa alikuwa akimwaza sana Salumu. Basi usiku ule HUSNA hakupata usingizi kwa kweli. Alikuwa akiwaza tu endapo Salumu atamwambia jambo hilo atalipokeaje. Basi HUSNA ilipofika asubuhi akawa anapata jibu mwenyewe binafsi kwa kuona kwamba nikimwambia Salumu atakuwa na wakati mgumu sana. Wakati mwingine huenda hata akajinyonga. Ingawa nampenda sana Salumu, na mimi simpendi huyu bosi ambaye anataka kunioa. Kwanza ni mkubwa, lakini pili sio chaguo langu. Basi akasema hakuna shida, ngoja nitajua nini cha kufanya, kwa sababu baba ameshaniamuru niolewe na huyu mzee, na mimi sina namna yoyote ya kufanya zaidi ya kumsikiliza na kumwambia sawa baba, na sijawahi kumvunjia heshima baba hata siku moja na kumtia aibu, ila ngoja tuone nitafanya nini. HUSNA alikuwa anawaza peke yake na kuwazua juu ya mpenzi wake kipenzi ambaye alikuwa anaitwa Salumu hapo kijijini. Basi kesho ikafika ambapo HUSNA asubuhi aliamka na kuendelea na shughuli za nyumbani. Baadaye alienda kufata maagizo kama ambavyo aliagizwa na baba yake kwa wajomba zake, kuwapa taarifa juu ya posa ambaye yeye ameletewa. Basi HUSNA akaelekea mpaka kwa wajomba zake Kwa bahati nzuri siku hiyo aliwakuta wote pamoja kwa mjomba wao mkubwa na HUSNA. Basi aliwasalimia. Alipofika pale walifurahi sana kumuona HUSNA, mtoto wa marehemu dada yao. Wakamuuliza, he mwanetu, mbona siku nyingi hatujakuona? Na mara nyingi tukipita pale kwa baba yako tunaambiwa umekwenda shamba, unaendeleaje binti yetu? HUSNA alifurahi kwa kuona wajomba zake na kuambia, kwa kweli wajomba, mimi naendelea vizuri na namshukuru Mungu, ila nimetumwa na baba nije kuwaambia kwamba kuna barua imeletwa kwa ajili yangu ya kuolewa, hivyo mnapaswa mwende mkaisome kwa pamoja. Wajomba zake walifurahi sana kusikia HUSNA anataka kuolewa. Lakini mjomba wake mmoja alimuuliza swali HUSNA, unaolewa na nani pale kijijini? HUSNA akamwambia, hapana, siolewi na mtu wa pale kijijini. Kuna bosi mmoja hivi alikuja kununua nyumba ya jirani pale kwa mzee Mahmudu. Hivyo alikuja pale ndiyo akaniona, hivyo anataka kunioa. Mjomba wake akasema, ni mzee? Akamwambia, hapana, kwa mimi ni mkubwa, kwa maana yule ana miaka kama kwa kumkadiria 45 hivi ama 50. Mjomba wake akasema, hatari sana. Kwa hiyo wewe umemridhia kuwa mume wako? Akamwambia, mimi bana, kusema kweli mjomba, sijaridhia, lakini baba amenilazimisha kwa sababu yule mzee anaonekana ana kipato kikubwa sana. Anasema ana majumba huko mjini, ana magari, na hata pale mara nyingi huja na gari yake. Na yule mzee Mahmudu amemuuzia shamba lake pale karibu milioni 50, kwa maana inaonekana yuko vizuri sana yule. Mjomba wake akamwambia, sisi hatuna tatizo endapo wewe moyo wako utakuwa umeridhia, lakini kama utakuwa moyo haujaridhia hatuwezi kuamuru hilo, kwa sababu ndoa bwana ni ya watu wawili, baina ya wewe na mume wako. Hivyo unatakiwa uamue wewe mwenyewe kutoka ndani ya moyo wako. HUSNA akawaambia wajomba zake, ni kweli mnachosema wajomba, lakini mimi nina mtu wangu ambaye anaitwa Salumu. Tumepanga mengi, lakini kwa bahati mbaya Salumu kipato chake ni cha chini. Hivyo mara nyingi nimemsikia shemeji yenu, yaani baba yangu, akizungumza kwamba kwa kuwa mimi ni binti wa pekee, hivyo atamani niolewe na mtu maskini. Anatamani niolewe na mtu kutoka mjini ambaye ana kipato kikubwa. Hivyo nikisema nimpinge, kama mnavyomjua shemeji yenu, atanifukuza na hata radhi atanitorea. Kwa hiyo mimi sina namna, lazima nilikubali hilo wajomba zangu. Wajomba zake na HUSNA wakaitikia wakamwambia, basi hakuna tatizo, sisi tutakuja kwa ajili ya kusoma barua hiyo. Basi HUSNA akaondoka akarudi mpaka nyumbani kwa baba yake, yani mzee Juma, na kumpa taarifa kwamba nimeshakwenda na kila kitu kiko sawa. Akamwambia haya. Usiku ukafika siku ile wakalala. Ilipofika asubuhi mida ya saa 12:30 kuelekea saa 1, wajomba wake na HUSNA wamekuwa wamekwisha fika na baskeli zao. Kama unavyojua usafiri wa kijijini hutumia baskeli, na mara nyingi hutoka alfajiri sana ili kuliwahi jua kabla halijachomoza. Hali ilikuwa hivyo kwa upande wa wajomba wa HUSNA. Walikwenda pale kwa mzee Juma, yaani shemeji yao, kumsikiliza juu ya binti huyo mpwa wao ajulikanaye kwa jina la HUSNA. Basi walipofika pale walifungua barua ile wakakuta shilingi 300,000. Kumbuka kwamba mzee Juma ile milioni alishaipasua na kumpa 500,000 HUSNA, naye kuchukua 200,000 na kubakisha 300,000 katika barua ile. Basi akaifunga tena ile barua mzee Juma, na wale walipoifungua wakakuta 300,000. Kama unavyojua 300,000 si pesa ndogo sana kwa kijijini, kwani maisha yao si makubwa, hivyo 300,000 ni pesa kubwa kabisa. Basi walipoangalia wale wajomba kuona kuna 300,000, wao wenyewe wakashtushwa sana, kwa sababu si kawaida ya barua nyingi kijijini kusomwa hali ya kuwa na shilingi 300,000. Mara nyingi husomwa barua kwa shilingi 50,000 mpaka 20,000. Hivyo kuona 300,000 hata wao pia wakaona mwanetu amepata mtu sasa. Barua tu ameweka shilingi 300,000, hii ni hatari sana. Hali ikawa hivyo. Basi wajomba wakasoma na kusifia sana yule bwana kwamba ana hela. Si mchezo mchezo kuweka shilingi 300,000 katika barua. Maskini ya Mungu, wangejua kama kulikuwa na milioni sijui wangesemaje. Basi wakaisoma wote kwa barua ile kwa pamoja, Mzee Juma pamoja na washemeji zake wakasoma barua ile, na baada ya hapo wakaona watoe majibu mazuri, wakasema mahari ni shilingi milioni 2. Basi walijibu na kuiandika wote kwa pamoja na kuiweka pale ili yule mshenga atakapokuja apewe jibu hilo. Basi wakamaliza hilo. Baada ya hapo wakala chakula pale alichopika HUSNA kwa wajomba zake. Tayari wajomba wakaondoka na kusubiri majibu kutoka kwa muoaji. Ilipofika mida ya jioni, yule mshenga aliitwa na Mzee Juma ili aje kuchukua majibu, na mshenga kwa upana wake na usanifu ulio mkubwa juu ya kazi yake alikwenda kwa Mzee Juma na kwenda kupokea barua ile ya majibu na kurudi nayo nyumbani kumsubiri muoaji ili afike wajadili. Basi yule mshenga alikwenda kwa bashasha kwa Mzee Juma na kufurahi sana na kumwambia sasa mambo yanaona yanaelekea kuwa mazuri. Basi mshenga yule akachukua majibu yale na kurudi nayo nyumbani kwake. Siku zikapita, ikafika wikiendi ambayo mara nyingi yule bosi alionunua kwa Mzee Mahmudu amekwenda kwa ajili ya kutazama eneo lake. Alipofika pale akalitazama vizuri eneo lake huku akiendelea na ujenzi wa nyumba ya mlinzi, na badala yake akamwita yule mshenga na kuanza kujadili swala zima la barua na majibu ya rorudi kutoka kwa Mzee Juma kwa ajili ya kumuoa binti HUSNA. Basi walipofungua barua ile baina ya mshenga na yule mzee ambaye anataka kumuoa, mzee tajiri bosi, barua ile ilikuwa nzuri, akafurahishwa nayo kwamba majibu yamekubaliwa, lakini mahari yao ni milioni 2. Yule bosi alishangaa sana kwa kuona kiasi walichotamka ni kiasi kidogo sana. Hivi alichukua milioni 3 pale pale akamkabidhi Mzee Juma, akamwambia hii milioni 3 utawapelekea mahari yao, na akachukua milioni 1 akampa mzee Sore, akampa mzee Mahmud yule ambaye ni jirani yake na Mzee Juma, akampa milioni 3 na akachukua milioni 1 akampa tena, akamwambia hii milioni 3 utapeleka kama mahari na hii milioni 1 utapeleka utakuwa ya kwako kama ya kukutuma kwenda kupeleka majibu hayo. Basi wakapanga siku, akakutana yule bosi naye akaenda kumwita babake mdogo, wakakutana na yule mzee Mahmud. Kutoka hapo wakapeleka pesa ile ya posa kwa Mzee Juma. Walikutana wajomba zake na HUSNA pamoja na Mzee Juma mwenyewe kwa ajili ya kwenda kupokea posa hiyo, kwa kuwa ilipangwa Jumapili moja tulivu sana. Basi Mzee Juma alifurahi sana ilipoletwa posa ile. Wajomba zake walikuwepo pale na HUSNA. Basi ikafunguliwa Ikatolewa mahari ile, na yule mzee jirani yake na mzee Juma akamwambia mzee Juma kwamba muoaji ameongeza milioni katika mahari yenu mliohitaji. Wajomba walishtushwa sana kuona hii ni hatari sasa. Huyu anaonekana ana pesa nyingi sana, si mtu wa kawaida kawaida kama ambavyo sisi tunachukulia. Basi wakachukua ile pesa ya mahari na ile milioni 1 iliongezwa, na wakaahidi pale Jumapili ijayo aje kuchukua mke wake. Kama unavyojua tena kijijini hakuna mashamla yale ya vile kama huku mjini. Wanahitaji tu wafanye ndoa kawaida na vyakula vitapikwa pale ili sherehe iendelee. Basi siku zikaenda, ikapangwa siku ya harusi ya HUSNA kwenda kuolewa na bosi huyo. Wiki moja kabla, yule bosi akaenda mpaka ukweni kwake, yani kwa mzee Juma, na kuzungumza na binti HUSNA. Lakini HUSNA, kusema la ukweli, ndani ya moyo wake hakuwa kabisa na mahaba na yule bosi. Yeye mapenzi yake yote yalikuwa yapo kwa kipenzi chake Salumu. Lakini alikuwa ana namna, kwa kuwa mjomba wao, yani wajomba zake pamoja na baba yake, walikuwa wamekwisha kubali kwa yule bosi, kwa sababu yule bosi ana kipato kikubwa sana, kipato ambacho alifanya kushawishi wajomba wakamkubali, na mzee Juma aka appreciate kwamba huyu ndiye sahihi wa kuishi na mwanangu. Hali ikaenda hivyo. Ndugu mpenzi msikilizaji, nikukumbushe jambo moja tu, kama ndo mara yako ya kwanza kujiunga katika channel yangu, na kuomba click button nyekundu iliyoandikwa subscribe ili uwe wa kwanza kupata video zangu. Basi hali ikaenda hivyo. Yule bosi alienda kumtembelea mzee Juma kabla ya siku ya harusi na kukutana na mzee Juma na kumwambia hapa kitu gani kifanyike siku ya harusi. Mzee Juma akamwambia itaitwa tu sherehe ya kawaida, tutaita watoto wa madrasa then tutafanya ndoa hiyo. Yule bosi akamuuliza mzee Juma, naomba budget zote itakuwa ni shilingi ngapi? Mzee Juma akakadiria pale mchele kwa kule kijijini, kwa kuwa watu sio wengi, alisema ni kilo 50 inaweza ikatosha, tungepata na kabuzi kamoja sio mbaya. Basi yule bosi akamwambia hakuna shida, mimi nitaleta ng'ombe wawili na mchele kilo 150 na kuni na mafuta ya kula na kila kitu. Naomba wewe mzee usitoe chochote katika pesa ambazo zinahitajika. Mzee Juma alishtushwa kusema kweli. Wakati huo HUSNA yuko ndani anasikia maongezi ya yule bosi pamoja na baba yake. HUSNA akazidi kupagawa na yeye, kana huyu jamaa ni mtu hatari sana. Ng'ombe wawili karibu milioni 1 na kitu hivi, na mchele mwingi kiasi hicho, hapa watu watakula na watagaragara. Lakini HUSNA alikuwa anajiuliza maswali juu ya mpenzi wake Salumu, endapo atagundua kwamba HUSNA anaolewa itakuwaje. Alikuwa na mawazo sana HUSNA kwa kuwa anampenda sana Salumu. Ingawa Salumu hali yake ya kifedha haikuwa nzuri na Salumu ni maskini sana, lakini HUSNA hakuwa na mapenzi na yule bosi kabisa, ingawa aliipenda pesa yake. HUSNA akawa anawaza na kuwazua kuona kitu gani kifanyike. Akaona bora nikubali tu, kwa kuwa wajomba na baba wote wamekwisha kubaliana mimi niolewe na huyu bosi, hivyo sina namna. Basi Husna akamwambia, akabaki kutulia tu ndani kwake akisikiliza mazungumzo ya yule bosi pamoja na baba yake. Lakini kingine alichoongezea yule bosi kumwambia baba yake na Husna, yani mzee Juma, akamwambia ng'ombe wawili pamoja na mchele na kila kitu nitaleta mimi, lakini na nitakuja na baadhi ya rafiki zangu ambao nafanya nao biashara Uingereza, wapi Dubai. Itakuwa ni swala gumu sana kuja kuona nyumba yako hii imeinama kiasi hichi ya udongo. Nitashindwa jinsi ya kuwatambulisha kwamba hapa ni ukweni. Hivyo ningeomba kwa muda mkakae katika kile kibanda ambacho nimejenga kwa ajili ya mlinzi. Yaani yule bosi aliita kibanda, lakini ilikuwa nyumba na sitting room, choo, kila kitu kilikuwa kiko full. Ameweka mule na sora na kila kitu. Hivyo alimuomba mzee Juma akakae pale kwa muda ili ndani ya wiki ile ile apambane kuinua nyumba ya mzee Juma, kuijenga faster, ili mzee Juma aishi pazuri, na siku hiyo atakapokuja na rafiki zake kuoa, basi wasione kwamba ukweni kwake ni kubaya. Kauli ile ilimpagawisha sana Husna kuona nyumba yetu ya udongo inabomolewa, inajengwa ya tofali, inawekwa tiles, inawekwa kila kitu. Bosi alizungumza hivyo kabla ya siku ya ndoa. Hivyo alimuomba mzee Juma asogeze tena wiki mbili mbele ili nyumba yake ikarabatiwe, kuwekwa nyumba ya tofali na ifanyiwe kila kitu, ili yeye atakapokuja kuoa basi isionekane ukweni kwake kuna matatizo. Basi yule bosi alimpigia simu fundi wake na kumwambia eneo lilivyo, na alimpa tathmini, akamwambia wastani kama wa milioni 80 hivi, tunatoa kidude cha kisasa kabisa. Ile kauli yule bosi akamwambia mzee Juma, hapa nitatumia kama milioni 80 hivi kwa kutengenezea mkwe wangu. Ndani HUSNA huko anajing'ata na kupagawa kusikia milioni ziwe 80 ndio nyumba yetu inafanyaje, inatengenezwa kabla ya siku ya ndoa yangu. HUSNA akasema hapa kweli pesa ipo, hapa hakuna masiara, hapa Salumu atanisamehe. Adui mkubwa wa umaskini ndiyo anapoonekana hapo sasa. Mara tu pesa inapotumika na wewe huna pesa, ndipo utu wako unapoondoka. Tuendelee mpenzi msikilizaji, lakini usisahau kusubscribe, kulike na kudondosha comment yako juu ya simulizi hii. Basi mambo yakaenda hivyo. Yule bosi akamwaga mzee Juma na akamkabidhi kama 700,000 hivi ya matumizi, na akamwambia hii milioni 1 utampa HUSNA kwa ajili ya matumizi yake madogo madogo, mimi naondoka zangu, na kesho wataagiza mafundi watakuja wataanza kazi, ila mimi naenda Uingereza kama wiki moja hivi kabla ya harusi, dhani nitarudi kwa ajili ya kufunga harusi. HUSNA ndani anajingatangata na kuona hii ni hatari kwelikweli, kwa sababu hakuna namna, nitafanyaje na nitatokaje hapa? Salumu hawezi kufanya yote haya ambayo bosi amemfanyia baba yangu na kutubaridishia nyumba yetu na kadhalika. Hivyo hii si mchezo kwelikweli. HUSNA juu ya yote hayo, lakini alikuwa akimwaza Salumu endapo atasikia kuwa ameolewa na bosi, Salumu atakuwa katika hali gani? Kwa sababu HUSNA na Salumu wametoka mbali sana. Lakini moyo wake ukawa unawaza sana kuhusu pesa na maisha kiujumla, kwa sababu hakuna binadamu ambaye hapendi maisha mazuri. Hivyo imemradhimu HUSNA akubaliane na hali ili mradi tu mambo yaende.
Basi masiku yakapita, kesho yake fundi wakaja wakatengeneza nyumba, wakawahamisha yule mzee Juma pamoja na HUSNA katika kile kibanda cha mlinzi ambacho alijenga bosi katika shamba lake ambaye amenunua kwa mzee wa jirani, mzee Mahmud. Wakahamia kule na huku nyumba yao ikaanza kutengenezwa kwa spidi sana. Mafundi walikuwa wengi, mwenye kuchanganya zege, mwenye kufanya hiki na kile, vilifanyika kwa wakati mmoja vyote. Ile nyumba ilikwenda spidi sana. Pale mtaani watu walianza kushangaa kuona nyumba ya mzee Juma inabomolewa, na watu wakawa wanajiuliza maswali, mzee Juma ameuza nyumba kwa mabosi ama imekuwaje? Lakini kila walichokuwa wakidadisi, mzee Juma alikuwa ni msiri sana. Alikuwa hawaambii chochote kile, aliwaambia nimeamua tu kujenga. Wengine wakawa wanawaza huenda mzee Juma ameuza ekari zake za mashamba ndio maana anajenga nyumba yake. Lakini wengine walikuwa wapekuzi zaidi kutaka kujua. Lakini mzee Juma alikuwa msiri, hakuwahi kusema chochote. Na kama unavyojua tena, binadamu hasa wa rangi yetu hupenda sana kujua mambo ya watu kuliko maisha yao. Mambo yakaenda hivyo. Mambo yalikuwa ni mambo kwelikweli. Jumba likaanza kujengwa la kifahari, likapigwa bati msauzi, tiles na kila kitu. Wakati huo muoaji yuko Uingereza kikazi, kibiashara na kadhalika, ili mradi anajiandaa kurudi na kuchukua binti yake kumwoa HUSNA. Basi nyumba iliisha, ikawa tayari na fundi akaipiga kwenye simu, kwenye kamera na akamrushia bosi, na bosi aka appreciate kusema okay, hapo sasa ninaweza nikaja na watu wangu na kuambia hapa ni ukweni kwangu. Hali ilikuwa hivyo. HUSNA alivyoona nyumba yao inajengwa alizidi kupagawa kwa kweli, kwani nyumba ambazo anazionaga kwenye video ndiyo leo imekuwa nyumba yao. HUSNA hali hii imemvuruga na imemchanganya kweli kweli, si hali yake ya kawaida. Basi masiku yakaenda, wajomba wakajitokeza, ndugu na jamaa, kwa ajili ya siku ya harusi. Wale ng'ombe waliletwa na mchere. Ndugu wa kikeni kwa mzee Juma na kiumeni walikuja. Wajomba zake na HUSNA pamoja na shangazi zake walikuwepo, na baadhi ya majirani waliitwa kwa ajili ya kuandaa vyakula na kadhalika. Salumu kwa kuwa alikuwa anakaa kijiji cha pili, alisikia milio ya kuwa kwamba kwa mzee Juma kuna binti anaolewa. Lakini HUSNA kutokana alikuwa na hekima kubwa sana. Siku moja ama siku mbili kabla ya ndoa yake alikwenda kwa Salumu. Alipofika kwa Salumu, wakati huo Salumu alikwisha pata taarifa za kuwa kwa mzee Juma kuna binti anaolewa. Na Salumu anachokijua kwa mzee Juma hakuna binti mwingine yoyote zaidi ya HUSNA. Hivyo Salumu alianza kupagawa kwa kiasi kikubwa sana. HUSNA alikwenda kwa Salumu, na alipokwenda kwa Salumu akamwambia Salumu, mpenzi wangu, mimi nakupenda sana. Nakupenda sana, najua tumetoka mbali sana. Ingawa maisha ndivyo yalivyo, lakini nakuomba unisikilize. Usipaniki, tulia kama ulivyo. Salumu akamwambia, ehe, nimeshapata mimi taarifa. Salumu alikuwa na hasira sana. Nimeshapata taarifa kwamba kwa mzee Juma kuna binti anaolewa na pale hakuna binti mwingine kinyume na wewe. Kwa nini unanifanyia hivyo? Au unaona maisha yangu mimi maskini? Ndio maana nasikia kuna boss kaja kubadilisha nyumba yenu, kafanya mambo kibao. Hivyo HUSNA, umeona uniache mimi mpweke kweli? HUSNA akamwambia Salumu, calm down, tulia, usiwe na papala. Hakuna penzi linaloweza kubomoka kwa ajili ya pesa kama kweli mtu anakupenda. Mimi nakupenda sana, ila familia yangu inapenda pesa na inapenda maendeleo. Kikubwa ambacho mimi nakuomba Salumu, leo mimi nitakupa shilingi 500,000.
Kaa nayo, vumilia. Mimi nitakwenda, nitaolewa, lakini sitompa penzi mwanamume yule mpaka nahakikisha ataniandikia taraka. Salumu akamwambia, hiyo ni swala gumu sana HUSNA, huwezi kuniongopea. Haiwezekani akakuoa ukaenda ndani ukashindwa kufanya naye mapenzi eti mpaka unamletea visa mpaka akuandikie taraka. Na vile vitu vyote alivyofanya kwenu pale, nyumba nzuri, na nimesikia na mahali katoa nene kweli kweli. Hivi mimi utaniweka katika fungu gani? HUSNA akamwambia Salumu, tulia, tumejengewa nyumba, wajomba zangu wamepewa pesa, ndugu zangu wamepewa pesa, lakini siwezi kuuza penzi langu la dhati kwa sababu ya pesa. Hivyo basi nakuomba vumilia, wacha hili lipite, kwani baba mzee Juma mimi ni binti wake wa pekee. Hivyo nikisema nigome kwa haraka na nilete matatizo, mzee Juma anaweza akafa kwa presha kama unavyomuona umri wake, na mimi nitabaki kuwa mpweke, nitakuwa nabubujikwa na machozi kila muda, kwani baba yangu ndiyo faraja yangu na mama yangu amekwisha tangulia. Salumu, naomba unielewe. Salumu alivyosikia kauli ya upendo na nzuri ya HUSNA juu ya hilo, akakubaliana naye, akamwambia sawa, haya, naomba hiyo 500,000. Salumu akapewa 500,000, pesa ambayo katika maisha yake hajawahi kuishika hata siku moja. Mwisho wake kushika ilikuwa ni 50,000, 40 kwenda chini. Salumu akasema, da, kweli huyu jamaa ana pesa. Hivyo hii 500,000 wewe umeipata wapi HUSNA? Akamwambia sio hiyo tu, kwa hizi siku chache tu mimi ndani namiliki milioni 2. Hivyo tulia, ndio maana nikakwambia tulia, tufanye mambo na tufanye maisha. Akamwambia haya, ila mimi siku ambayo wewe unaolewa mimi nitasafiri, nitakwenda kijiji cha mbali huko kwa shangazi zangu na mimi nikapumzike, kwa sababu sitoweza vumilia kusikia vigeregere kwenu hali ya kuwa tumetoka mbali. Salumu akawa anamwambia HUSNA hivyo. HUSNA akamwambia sawa, mimi nitakupa nauli uende ukapumzike huko kama wiki moja, lakini tumaini kwamba upo na mimi na mimi ndiyo nitakuwa mkeo, usiwe na shaka Salumu, kwani maisha ndiyo yananifanya nifanye hivi na familia yangu kuwa maskini. Kweli nimeamini ule msemo wa baba taifa aliosema, adui mkubwa, maadui wakubwa watatu ni wa kuwazingatia sana: maradhi, umaskini, pamoja na ujinga. Sasa leo ndo naona adui maskini anavyoitesa familia yangu. Salumu akamwambia basi sawa, mimi kesho tunafunga safari ili wewe kesho kutwa ndoa iende. Basi Salumu kesho yake akafunga safari na kuondoka mbali kwa shangazi zake ili asisikie na kuona chochote kinachofanyika juu ya harusi ya HUSNA. Lakini HUSNA siku ile alipokwenda kwa Salumu alienda kumpa simu nzuri tu ambayo alinunuliwa simu mbili na yule boss, smartphone kubwa moja na nyingine ilikuwa ya kawaida tu ambaye ya shilingi kama 300,000 400,000 hivi akapewa, lakini yeye mwenyewe akawa anatumia simu kubwa ambayo ilinunuliwa kwa shilingi 1,500,000. Basi Salumu akapewa simu smartphone, akawa anafundishwa na HUSNA sasa, kwa kuwa HUSNA ameshapewa utaalamu wa kutumia smartphone. Salumu akaona smartphone kama video kwake itakuwa inamfariji, na akafundishwa jinsi ya kuweka bando na kuangalia vitu vya duniani kupitia simu. Salumu alipata faraja, lakini moyo wake haukukunjuka moja kwa moja kwa kuwa alikuwa anampenda sana HUSNA. Mambo yakaenda hivyo, Salumu akaenda huko kijiji cha mbali na siku ya sherehe ikafika. Kijijini kulifunga watu wa ajabu sana. Watu walikula ng'ombe, nyama za kujipakulia, kuku katika mabuffet, yalifanyika kila kitu, kitendo ambacho pale kijijini hawajawahi kukiona hata siku moja. Chakula kilikuwa cha kujichotea na kujipakulia mwenyewe, kitendo ambacho kijijini hawajazoea. Walizoea watu watano sahani katikati, lakini siku hiyo ulikuwa unabeba sahani yako na kuchota chakula.
Nataka nyama ya ng'ombe, kachumbari, ndizi, mtoli, kuku na kadhalika, samaki. Basi kijiji kilishangazwa sana na harusi ya HUSNA binti wa mzee Juma. Hali ilikuwa hivyo, watu walikunywa, walikula na kugaragala. Soda ilikuwa kama vibiriti vile, kila mmoja alikunywa soda 3, 4 mpaka 5. Kama unavyojua tena watu wa kijijini wanapokiona kitu ukivamia na kumaliza hapo hapo. Harusi ilifana, yalikuja magari ya kifahari sana pale kumbeba HUSNA, na sherehe ilikuwa ya ajabu. Ilikuwa ni gumzo kwa ndoa ya HUSNA binti wa mzee Juma. Mambo yalikwenda hivyo na shughuli ilikwisha salama. Basi HUSNA akaelekea kwa mume wake na kuanza maisha huko katika jumba la kifahari kubwa kabisa. Usiku wa kwanza katika ndoa wa HUSNA ulikuwa ni mzito kidogo. Mzee yule aliona ni siku ya faraja kutaka kuomba penzi kwa mke wake halali kabisa. HUSNA hapo ndipo alipoanza kugoma kutoa penzi kwa sababu hakuwa anampenda kutoka moyoni. Aligoma HUSNA. Yule mzee alijaribu kumbembeleza sana HUSNA na hata kumtolea mabunda ya pesa kumpa, lakini HUSNA aligoma. Siku ya kwanza HUSNA aligoma na saba yote ilipita, HUSNA aligoma kutoa penzi. Yule mzee alijua labda ni utoto tu, lakini alishindwa kuvumilia bosi yule, ingawa ana wake wawili, lakini HUSNA alimpenda pia. Basi yule bosi akaona hii sasa ni too much, yaani tangu nioe sioni chochote kinachoendelea, ngoja tu nikatoe taarifa kwa mshenga wangu juu ya hili. Basi akaenda mpaka kwa mshenga, akamwambia, ndugu yangu, mzee wangu, nimekufuata, nimekuja kukwambia kiukweli, binti yule nimemuoa, lakini ndani kusema kweli hapako sawa. Yule mzee Mahmudi akamuuliza kipi hakipo sawa? Akamwambia anipi penzi, unyumba mimi nanyimwa. Akamwambia yani kwa gharama zote zile ambazo umezitoa mpaka kujenga nyumba yao, hataki kufanya kukupa unyumba? Akamwambia ndio. Akamwambia sasa subiri, mimi nakwenda kwa baba yake na namwambia live, alafu tuone kitu gani kitatokea. Akamwambia basi sawa. Basi yule mshenga akaenda mpaka kwa mzee Juma, akampa maelezo yote mzee wake. Akamwambia mzee Juma akabubujikwa na machozi sana. Akamwambia nini anataka binti yangu HUSNA? Anataka nini? Nimejengewa bonge la jumba. Yeye amenunuliwa gari ya kutembelea. Tumepewa pesa nyingi. Bosi amefanya kila kitu. Eti hataki kumpa unyumba. Naitisha kikao haraka sana. Naomba aje yeye HUSNA, nitaita wajomba zake, nitaita shangazi zake na mumewe pamoja na wewe moja kwa pamoja Jumapili hii. Basi yule mshenga akaenda kutoa taarifa kule kwa yule bosi, na bosi akamwambia sawa, tutakuja na wao watu wote wajomba na kadhalika wakaalikwa. Walipofika pale wajomba walishtushwa, wakaona ndoa mbona mapema sana vishaanza vikao, kuna tatizo gani? Alipofika pale mzee Juma akawaambia subirini, nitawaambia mpaka wote wafike. Basi walipofika kikao kikafunguliwa. Mzee Juma akaanza kuwaambia, kuanza kumuuliza yule mwanamume, akaambia mko yangu, naomba uzungumze wazi wazi, usiogope chochote. Mimi ndiyo baba wa HUSNA na hawa ndio wajomba zake na washangazi zake. Tatizo nini? Mkwe akasema jamani, ni mambo mazito sana nikiyasema. Tangu nioe sijawahi kupewa unyumba na binti huyu, hataki kata kata. Anasema ana mpenzi wake ambaye anaitwa Salumu, ndiye aliyekuwa anampenda, hivyo mimi anihitaji.
Mzee Juma akamwambia, unasemaje HUSNA? Unazungumzaje mbele yangu? Akamwambia, sasa sikiliza, wajomba zake na HUSNA, mmesikia anachosema mkwe wenu? Wakasema ndiyo, tumesikia. Shangazi zake mmesikia? Ndiyo. Mnasemaje? Akamwambia, huyu mtoto mshenzi sana, kwa misaada tunaopewa katika ukoo wetu kwa muda mchache huu kila mtu anaishi vizuri kwa ajili yake, yeye anataka kuleta masiara. Sasa HUSNA, sikiliza tukwambie kitu. Mzee Juma akawanyamazisha, akamwambia subirini nimwambie kitu. Akamwambia, HUSNA mwanangu, naona utaki kumpa unyumba mume wako, si ndio? HUSNA akanyamaza. Akamwambia, naongea na wewe HUSNA. Akamwambia, sikiliza nikwambie kitu kimoja mwanangu, kama umeshindwa wewe kumpa unyumba, nitampa mimi sasa. Mzee Juma akainuka na kuanza kuvua suruali yake na kumwambia mkwewe aende kumlawiti badala ya kumwingilia mwanaye, kwa kuwa hataki basi amuoe yeye. Kitendo kile HUSNA alipagawa sana kuona baba yake sasa anamwaga lazi hadharani. Akamwambia, baba, niko chini ya miguu yako, nimekosa baba, nisamee baba yangu, nitaenda kumpa unyumba na nimempenda na nitafanya kila kitu baba. Baba, nakuomba usifikie huko. Akamwambia, una adabu wewe, unadhani vitu alivyofanya hiyo ni vya mchezo mchezo? Ngoja niolewe mimi sasa, wewe si hutaki kumpa, ngoja nimpe mimi. Akaongea kwa ukali mzee Juma. HUSNA hali ile ilimtisha na wajomba zake wakaanza kumfokea, shangazi zake, yaani ukoo mzima ukaanza kumfokea HUSNA. Akaona sasa leo ndiyo siku yangu itakuwa ya mwisho kwa kweli. Basi akawaomba samahani shangazi zake na wajomba zake, akawaambia, nawaahidi, nawaahidi na kuwaahidi tena, mimi nitampa unyumba mume wangu, nitafanya kila liwezekanalo na nitampenda kwa dhati kama mume wangu. Naomba hili halitolirudia, nisameheni nyote kwa pamoja. Basi yule bosi akamchukua mkewe HUSNA na kuelekea nyumbani kwao. Alipofika kule mambo yakawa ni moto sasa. HUSNA akamtoa tena kwenye mawazo Salumu na kumpa mapenzi bosi moto moto, na baada ya hapo wakazaa na kupata familia. Salumu akawa anabubujikwa na machozi tu kwa sababu haoni jibu lolote kutoka kwa HUSNA tena, na akaanza kulia na kuwaza. Salumu akawa anakonda sasa. Mwishowe Salumu akawa kama ametokwa na akili hivi, amechanganyikiwa. Wakamchukua ndugu zake kumpeleka kwa waganga na kadhalika, lakini kila anapokwenda kwa waganga mdomoni mwake humtaja HUSNA. Da, watu walichanganyikiwa sana kuona HUSNA amemfanya nini. Basi Salumu akawa anawaambia, jamani, HUSNA ameniumiza sana moyo wangu. HUSNA ndiye nilikuwa namtarajia kuwa mke wangu, lakini kwa umaskini wangu yote haya yananikuta na kumkosa HUSNA. Ndugu mpenzi msikilizaji wa simulizi hii, mimi ndiyo mtunzi wa simulizi hii, naitwa Mr. Mengi aka Kisiki. Lakini nikikwambia jambo moja tu kwamba umaskini ni jambo baya sana. Umaskini unasababisha mambo mengi katika dunia hii. Usione kila anayekuwa mwenda wazimu barabarani anapenda, ila ukiuliza stori yake huenda amechanganyikiwa kwa sababu tu ya kukosa pesa na kutoweza kutatua yale ambayo alikuwa akiyafikiria. Hivyo tujitahidi sana ndugu zangu, tumwombe sana Mola wetu atuondoe katika hali hii ya umaskini, kwani umaskini ni adui mkubwa sana ambao umaskini unaweza ukamkosa unayempenda. Umaskini unaweza ukamkosa mama yako. Umaskini unaweza ukamkosa baba yako. Umaskini unaweza kukosa kila kitu ambacho wewe unatamani kukipata, lakini ukawa ni mkiwa katika dunia kutokana na umaskini.
Umaskini unaweza ukasababisha ukakosa haki yako. Wakati mwingine umaskini unaweza hata ukakusababishia kifo. Hivyo ni adui mkubwa sana wa maisha yako. Tuombe sana Mungu atuondoshee umaskini, kwani kilichofanya HUSNAA aolewe na mtu asiyempenda ni umaskini. Laiti kama Salumu angekuwa yuko vizuri, HUSNAA angeenda katika ndoa ambayo moyo wake umeridhia. Umaskini ndio uliomsababisha mzee Juma kumwozesha HUSNAA kwa mtu mzima, lakini umaskini ndio uliosababisha wajomba na mashangazi kumfokea HUSNAA ili aende kuishi kwa mzee huyo. Yote haya ni umaskini. Laiti kama familia yao ingekuwa iko vizuri, wasingeutaka mtoto wao akaolewe na mtu ambaye hampendi hata kidogo. Usisahau kusubscribe, kulike na kudondosha comment yako juu ya simulizi hii inayomhusu binti HUSNAA na baba yake mzee Juma. Asante kwa kunisikiliza. Karibu sana.